Enyi watu waja wa Allah, hifadhini nyumba yetu kubwa, nayo ni nyumba hii, nchi yetu ya Tanzania iliyobarikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tutaihifadhi kwa kuwasikiliza viongozi wanaoitawala nchi yetu, kuanzia mama yetu Mama Samia, Allah muhifadhi na wasaidizi wake, na kuwatii watu hawa katika mambo yaliyokuwa mema, na kujilazimisha na Jamaatul Muslimin, na kulea familia zetu katika kuheshimu viongozi wetu na kuwaombea dua zilizokuwa nzuri. Hakika malezi haya ni malezi ambayo yanayozidisha katika familia na vizazi juu ya kuwapenda hawa viongozi na kupupia juu ya maslahi ya nchi yetu, kupupia juu ya amani ya nchi yetu. Hakika amani ya nchi ni jambo lililokuwa kubwa zaidi. Hakuna ibada, hakuna ibada, hakuna kusoma, hakuna utulivu bila ya amani ya nchi. Pale ambapo amani ya nchi itakuwepo, ndipo utulivu na ibada zitaendelea. Na haiwezekani kupatikana amani ya nchi isipokuwa watu watakapomheshimu kiongozi na kuwaheshimu wale viongozi wanaomfuata. Tukifanya hivyo, ndugu zangu Waislamu, tutakata njia zote za wale ambao waliokaa tayari kwa ajili ya kupanda mbegu za fitna za kuwatofautisha baina ya viongozi na wale ambao wanaotawalia. Kisha ndugu zangu Waislamu, tutahadhari na hizi njia za Khawarij, watu wenye kufurishana bila sababu za msingi. Kadhalika pia tutahadhari na njia za bid'a, kadhalika pia tutahadhari na njia za kikafiri, kadhalika tutahadhari na njia za ushoga, kadhalika pia tutahadhari na njia za madawa ya kulevya. Hakika mtu yeyote atakayefanya ghuluu katika mambo haya niliyoyataja, au akawa amefanya kitendo cha kutengeneza mazingira ya kuuza madawa ya kulevya au bangi au pombe, akatusababishia mmomonyoko wa maadili, kitendo hichi atakuwa amefanya kitendo kikubwa chenye kuharibu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kitendo hichi kitakuwa ni kitendo chenye kuharibu utulivu, kwani maisha yaliyokuwa mazuri ni maisha ya kati na kati, ambayo maisha ya kati na kati ndiyo dini ya haki, ambayo dini hiyo mtu akiifuata atakuwa amejifananisha na wale wenye kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwabudu yeye peke yake na kujiweka mbali na shirki kwa kumuomba asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na atakuwa amejilazimisha na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na atakuwa amefata nyendo za wema waliotangulia. Kadhalika pia atakuwa amejiweka mbali na mambo ya uzushi, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, basi ifuateni, msifate vinjia vya pembeni mkawa mtaacha njia yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun, jambo hilo ndilo ambalo Allah amekuhusieni kwalo ili muweze kumcha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala.